Kwamba sisi hatusherekei mazazi ya Mtume, hatusherekei maulidi, kwa sababu asili katika ibada ni kutosheka na yale ambayo ameyawekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu na sunna, na yale ambayo yanaungana na kitabu na sunna katika ufahamu na maelekezo na mafundisho ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni miongoni mwa sababu, na hii ni kanuni ambayo ipo tangu zamani, wanaitumia maulama wa Kiislamu, anna al-asla fil ibadati al-iktifa'u bima jaa fil kitabi was sunnah, kwamba asili katika ibada ni kutosheka na yale yaliyokuja katika kitabu na sunna. Asili ya ibada yoyote ile unayoifanya, jambo lolote ambalo unajikurubisha nalo kwa Allah, ni lazima utosheke na kitabu na sunna, na yale yanayofungamana na kitabu na sunna katika maelekezo na mafundisho ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo jambo la wajibu kwa kila Muislamu, anatakiwa asimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kupitia yale ambayo Allah ameyawekea sheria katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.